Karibu ndugu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika kipindi cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kwa kila siku, siku ya Alhamisi kuanzia saa 12 jioni na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kipindi hiki kinatayarishwa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, ambapo kwanza tunaanza kwa kujifunza na mada inayohusu familia kwa upana na zaidi, ambapo kwa leo mimi Frate Valence Leonsi Sangu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ambaye nasoma masomo ya utaalimungu au teolojia katika seminari hii, utakuwa nami katika maada ya madhara ya kazi bila mawasiliano katika familia. Tukijua kwamba katika familia zetu, yaani baba, mama na watoto, ndipo kunapotokea mabadiliko au maendeleo katika nyanja mbalimbali, katika nyanja za kijamii, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni. Tunajifunza kwamba daima madhara ya kazi bila mawasiliano katika familia yanategemeana na pande zote mbili, yaani kuwepo kwa maendeleo ambayo ni chanya. Japokuwa wengi tunatarajia kupata maendeleo ambayo ni chanya, huenda labda wengine wakawa na matazamio upande mwingine kwamba kuna na maendeleo hasi. Lakini lengo na umuhimu wa mada hii, tutajifunza moja kwa moja kuhusu mawasiliano ambayo yanaleta mtazamo au picha nzuri ya maendeleo katika familia zetu, kwamba kukiwepo na mawasiliano bora, kukiwepo na mawasiliano mazuri, ni moja ya mabadiliko chanya au maendeleo chanya katika familia zetu. Katika mada hii tutaenda kuangalia na kufafanua juu ya nini na maana ya mawasiliano katika familia zetu. Katika familia zetu unaweza ukakuta ni baba, ni mama au watoto pia. Ikiwa mnaelezana kwa uhuru mawazo na hisia zenu kwa lengo la kuweza kupata mafanikio ya kazi katika familia yanayotokana na mawasiliano bora. Lakini tukawa tunajiuliza kwamba sisi wazazi au watoto tutafanyaje ili kuweza kuleta mawasiliano bora katika familia? Ni swali ambalo linaweza likaibuka katika familia kwa pande zote mbili, kwa upande wa baba, kwa upande wa watoto au kwa upande wa mama, kwamba ni namna gani tunaweza tukafanya mabadiliko ambayo yanaweza akaleta kukawepo na mawasiliano ambayo sisi kwa sisi anaweza katufanya tukaelekea kwa maendeleo ambayo ni chanya katika familia zetu. Mara nyingi si rahisi kwa wazazi na watoto wao kuwasiliana, hasa wanapofikia umri wa ujana. Ni kwamba hasa kwa kipindi hiki tunaweza tukajiuliza maswali mawili matatu kwamba huenda ikawa ni vigumu. Kwa mfano, labda wazazi wetu kipindi cha miaka ya nyuma kilichopita, huenda ilikuwa ni rahisi sana kwa wao kuweza kuketi na kukaa mezani kuzungumza juu ya wazazi wao ambao kwa sasa hivi sisi ni babu zetu na bibi zetu. Lakini kwa kipindi cha sasa hivi ikawa ni ngumu kidogo kwa wazazi kuweza kukaa chini, kuketi na kuweza kuzungumza na sisi watoto.
Ni kutokana labda na changamoto au na maendeleo ya sayansi na teknolojia ya miaka ya sasa hivi kuanzia miaka 2000 kuja mpaka sasa hivi mwaka huu tunao 2024. Jambo hili linaweza kuleta changamoto au mabadiliko hasi yakawepo katika familia na yakasababisha mmomonyoko au kutokuwepo kwa mawasiliano bora katika familia, hasa kwenye swala la maadili, ambapo tunaona katika swala moja kwa moja la maadili linaweza likapelekea likachangia sisi vijana au sisi watoto tukashindwa kuwa na mchango katika familia zetu, tukashindwa kuwasikiliza wazazi wetu ambapo nakuta labda wanatushauri, wanatuonya, wanatueleza mambo mbalimbali yahusuyo maisha yetu ya sasa hivi labda na ya baadaye. Kwa hiyo basi sisi kama watoto basi tuwajibike pale ambapo unakuta tunaambiwa na wazazi wetu kwamba wazazi wetu wanatushauri hiki, kwamba tuache hiki tufanye hiki, hasa katika maadili. Basi yale maadili yasiyofaa ambayo yanapelekea mmomonyoko wa maadili katika familia, basi tuyatupilie mbali. Lengo na mahususi tuweze kuyapokea yale au tupokee ushauri ambao unalenga maadili yetu na unajenga maadili yetu hasa kwa kizazi hiki. Labda tunaweza tukaangalia kwa ufupi mambo ya kufanya ili kupata madhara chanya ya kazi katika familia, hasa kwa watoto na wazazi. Kwamba katika familia ni lazima kukawepo na ubunifu fulani ambao unaweza ukaleta mabadiliko ya kuweza kuleta mawasiliano bora, ambayo mawasiliano bora haya yanaweza akapelekea kazi ambayo italeta maendeleo katika nyanja ambazo nimekwisha zitaja hapo mwanzo, nyanja ya kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na nyanja nyingine zote zinazomhusu nani? Binadamu. Kwa hiyo basi tuangalie walau mambo matatu ambayo yanaweza akatupeleka ili kukawepo na mabadiliko chanya katika familia zetu. Basi jambo la kwanza ni kuwa tayari kuzungumza na mtoto wako muda wowote anapokuhitaji. Hili hapa linaweza likawa linatokea mara kwa mara katika familia zetu. Unakuta labda wazazi wetu muda mwingine hawapo tayari kuzungumza na watoto wetu au kuzungumza na watoto wao, kwamba labda unakuta labda baba yupo nyumbani, yupo na watoto pale, au watoto labda wapo shule, au unakuta labda kashinda na watoto pale nyumbani, lakini unakuta labda watoto wao wanakuwa na hofu namna gani wataweza kuzungumza na hawa wazazi wao. Lakini basi jambo la muhimu zaidi ni kwamba watoto wanapokuwa na uhitaji wa kuzungumza na kueleza yale ambayo ni changamoto kwao katika maisha yao, wazazi tuwe na utayari wa kuweza kuwasikiliza watoto ili basi tuweze kuchukua kwamba ni moja ya changamoto katika mawasiliano ambayo yatapelekea kazi na maendeleo katika familia. Basi tunaweza tukajiuliza kwamba huenda labda watoto wetu wakawa na mambo mengine ambayo ni shida au yanawasababishia matatizo ndani ya nafsi zao, ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo basi wazazi tuwe tayari kukaa na watoto wetu ili basi pale mtoto anapokuwa anatamani kufungua moyo wake kwako wewe kama mzazi, basi na wewe chukua nafasi hiyo wewe kama mzazi, basi msikilize na uwajibike. Huweza ukawa umekaa labda unatumia simu yako, labda unaangalia sinema au televisheni, lakini basi ni muda ambao unaweza ukachukua ukazima labda simu yako au ukaweka pembeni au ukazima runinga yako, basi ukamsikiliza mtoto kwa ajili ya kuweza kufungua moyo wake na kueleza changamoto kwa lengo la kuweza kuleta mawasiliano bora ambayo yataleta mabadiliko chanya na mtazamo bora katika familia. Kwa hiyo jambo la kwanza, wewe kama mzazi, wewe kama mtoto, basi kwa pamoja tuwe tayari kusikilizana. Turejee barua au waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 29. Kila mmoja na aendelee kutafuta si faida yake mwenyewe, bali faida ya yule mtu mwingine. Usijiruhusu kugeuka au kukengeuka. Hapa tunaweza tukapata mfano mmoja kwamba kuna baba mmoja alikuwa anawaambia wazazi wenzake kwamba mimi katika familia yangu nina changamoto mbalimbali ambazo zinanipelekea mimi kama baba nashindwa kuwaelewa watoto wangu. Labda nikiwa katika mazungumzo yangu nashindwa kutambua ni changamoto gani ambayo inakuwa msibu au na mzulu mtoto wangu. Na inafika muda na pia hawa watoto wanatambua kwamba hakika baba hatusikilizi kwa changamoto hizi au shida zetu hizi ambazo tunakuwa tunafanyaje, tunamwambia. Lakini tujue kwamba wazazi, ikiwa umewahi kuwa katika hali hiyo na umewahi kupata changamoto ya namna hiyo, basi jiulize mara mbili, mara tatu na utafakari maisha yako na familia yako na ndoa yako kwa ujumla kwamba umekosea wapi au ni sehemu gani ambayo kunakuwa na changamoto. Basi fanya mabadiliko, rekebisha na uweze kutatua changamoto nyingine katika familia. Wazazi tunapaswa kuwahakikishia watoto wetu kwamba tunawathamini hasa katika hisia zao ikiwa wanahisi hawatujali. Tenda kwa utulivu hata kama maoni yake si sahihi kabisa. Tunajua kwamba ni mtoto wako, ni mwenza wako. Pale anapokuwa anakuelezea jambo fulani au unazungumza naye, msikilize kwanza. Na hata tunaposoma Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 8 aya 18, tunaambiwa kwamba kazieni uangalifu jinsi mnavyosikiliza. Kwa hiyo daima tuchukue nafasi hii basi kuweza kusikilizana katika familia. Baba msikilize mtoto wako, mama msikilize mtoto wako, na pia watoto pia tupate nafasi ya kuweza kuwasikiliza wazazi wetu. Pia katika mazungumzo hayo tunaweza tukawa na namna ambayo inaweza ikapelekea sisi tukawa tunasikilizana sisi kwa sisi. Baba anamsikiliza mtoto na mtoto anamsikiliza mama, au mama anamsikiliza nani? Mwenza wake ambaye ni nani? Ni baba. Na hata katika barua ya Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 1 aya ya 19 tunaambiwa kwamba uwe mwepesi wa kusikia, si mwepesi wa kusema. Kwa hiyo basi katika jambo hili la pili tunaambiwa kwamba au tunajifunza kwamba daima tuweze kusikilizana ili tuweze kuleta madhara ambayo ni chanya, ambayo yataleta mabadiliko ya kazi katika familia zetu. Jambo la pili, kusameheana. Madhara bora ya kazi katika familia pia huweza kuambatana na kusameheana, yaani kuachilia kosa na kuondoa hisia zozote mbaya zinazotokana na jambo lililofanywa. Ndugu zanguni, ni kweli kwamba huenda katika maisha yetu ikawa ni vigumu sana kumsamehe mtu, lakini tunaambiwa kwamba katika familia zetu, katika ndoa zetu, pale unapotambua kwamba nimemkosea mwenza wangu au nimewakosea watoto wangu, Basi jaribu kusamehe na kuweza kuachilia moyo wako, ili basi moyo wako uweze kubaki huru, kwa sababu unapokuwa unamsamehe mtu au unapokuwa unasamehe kama ni mtoto wako au mwenza wako, tayari unaachilia moyo wako kwa ajili ya mambo mengine. Kwa sababu daima tunajifunza kwamba kuna msemo mmoja wa Kiswahili kwamba moyo wa mtu au moyo wa binadamu ni kichaka, na huu moyo unatunza mambo mengi. Sasa pale unapotambua kwamba nimemkosea mwenzangu, nimewakosea watoto wangu, basi jaribu kuachilia moyo wako ili basi uweze kuepukana na matatizo mengine ambayo ni ya moyo. Mfano sasa hivi kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na moyo, labda kutokusamehe au kuweka mambo au kuhifadhi mambo ambayo si sambamba na matumizi ya moyo. Unakuta mwingine ana kinyongo ndani ya moyo wake, unakuta mwingine hataki hata kumsamehe rafiki yake, jirani yake. Kwa hiyo basi tuwe tayari kuachilia moyo wetu, kusamehe, kuepukana na magonjwa kama kisukari, kama presha na magonjwa mengineyo. Ndugu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, katika maandiko matakatifu, katika barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 13, tunaambiwa kwamba endeleeni kuvumiliana na kusameheana kwa hiari, hata ikiwa yeyote ana sababu ya kulalamika juu ya mwingine. Unapompenda mtu hukazii madhaifu au udhaifu wake, bali unaona sifa nzuri anazojitahidi kustawisha. Basi ndugu mpendwa msikilizaji, maandiko matakatifu yanaponikumbusha mimi na wewe kwamba tuendelee kuvumiliana na kusameheana kwa hiari, tuchukue ni nafasi mojawapo ya kwamba daima pale unapomsamehe mwenzako au unapowasamehe watoto wako katika familia au unapomsamehe mwenzako katika familia au katika ndoa, jaribu kuonyesha ule msamaha unaokuwa unatoka ndani ya nafsi yako. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba katika familia ni lazima kuwepo na ule upendo, ambao huu upendo ndio utakaopelekea kuwepo na huu msamaha unaotoka ndani ya nafsi ya mtu mwenyewe. Na pia tusikazie kuona madhaifu ya huyo mtu aliyekuomba msamaha au anayokuomba msamaha. Daima tuangalie kwamba lengo na nia na mazumuni ya huyu mtu kuja kuniomba msamaha ni nini. Labda tunaweza tukajiuliza kwa nini ni muhimu kusameheana. Basi ukiweka kinyongo unaweza kuathiri afya yako kwa namna fulani fulani. Tunaweza tukajifunza kupitia mfano mmoja. Siku moja mume X alimuomba msamaha mke wake Y kwa sababu ya jambo alilofanya lililomuumiza sana ndani ya moyo wake mke wake. Lakini haikuwa rahisi kwa mke wake Y kutoa msamaha au kumsamehe mume wake Y. Kwa baadaye mke wake Y baada ya kutafakari kwa muda mrefu alimsamehe, lakini alijikuta kwamba alichelewa kufanya hivyo kwa kutomsamehe haraka, ambapo jambo hili lilimpelekea au lilipelekea ndoa yao kuweza kuyumba kwa kiasi fulani. Tunajifunza kwamba ndugu zanguni, daima pale unapotambua kwamba umemkosea mtoto wako, umemkosea mwenza wako, umemkosea mama au baba, basi uwe ni mtu wa kutoa maamuzi haraka ndani ya moyo wako, kusamehe, isije kupelekea maumivu ambayo basi tumejifunza katika au tumeona katika mfano kwamba huyu mke aliweza kuumia ndani ya nafsi yake kwamba kwa nini nimechelewa kutoa msamaha kwa mume wangu. Kwa hiyo basi maamuzi yako ndiyo mafanikio yako. Jitahidi na uchunguze kwamba Ikitokea mwenza wako au mtoto wako amesema au kufanya jambo linalokukasirisha, jiulize maswali mawili matatu hasa ambayo tunaweza tukaangalia hapa kwamba je, ninakazia mambo madogo kupita kiasi? Mbili, je, kosa alilofanya ni kubwa sana hivi kwamba anahitaji kuniomba msamaha au ninaweza kuachilia tu? Huenda katika familia au katika ndoa zetu, unapokuwa umekosewa, tunajiuliza maswali ya namna hii kwamba hivi kwa nini nisiachilie jambo dogo la namna hii nimsamehe? Kwa nini nisionyeshe msamaha? Kwa nini mimi nimekuwa mtu wa kushikilia au kuyaweka mambo madogo madogo ndani ya nafsi yangu? Kwa nini nisiwe mwepesi wa kuweza kusamehe? Kwa nini nisiwe mwepesi wa kuweza kutoa msamaha? Basi daima tunapojiuliza kwamba kwa nini unakazia au ninakazia mambo madogo kiasi hicho, ujiulize kwamba ni jambo la namna gani ambalo unakuwa umekosewa. Au mwingine unakuta anaombwa msamaha, asamehewe, anakuwa anawaza ndani ya nafsi yako kwamba hivi kwa nini amekuja mpaka amekuja kuniomba msamaha? Je, naweza nikaachilia? Au kwa nini nisiachilie? Kwa nini nisimsamehe? Kwa basi tujitahidi, ndugu mpendwa msikilizaji, pale unapokuwa umekosea au umemkosea ndugu yako au mtu yeyote, basi jaribu kuzungumza naye na kuweza kujiuliza maswali ambayo yataweza kuleta mafanikio katika maendeleo ya familia bora. Kwa kawaida katika familia zetu tunaweza tukajiuliza kwamba pale unapomkosea mwenza wako au watoto wako, je, huwa mnasameheana baada ya muda gani kupita? Au je, tunaweza kufanya nini ili tuwe tunawasamehe au tunasameheana bila kukawia? Kwa hiyo basi hayo ni maswali ambayo yanaweza akatupelekea sisi kama sisi tukaweza tukapata mawasiliano bora ambayo yanaweza akapelekea kukawepo na mawasiliano bora au chanya katika familia zetu. Na tukijua kwamba kazi ndiyo nyenzo kuu katika familia zetu, hasa katika nyanja zote za binadamu. Mapendekezo. Unapokosewa, usikimbilie kufikiri kwamba mwenza wako au watoto wako walikuwa na nia mbaya. Hapana. Chukulia kwamba unapokuwa unamuomba mtu msamaha au anakuomba msamaha, usijaribu kufikiri kwamba ananiomba msamaha kwa sababu ana nia mbaya na mimi. Unaposamehe, unaachilia moyo wako. Pili, jitahidi kufunika udhaifu wa mwenza wako au watoto wako, ukikumbuka kwamba sisi sote hujikwaa mara kwa mara. Rejea waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 3 aya ya 2. Ni rahisi kusamehe unapohisi kwamba nyote mmekosea, lakini si rahisi ikiwa inaonekana mmoja ndiye aliyekosea. Unahitaji kuwa mnyenyekevu kutoka moyoni mwako ili ukubali msamaha wa mtu na uweze kutoa msamaha kwa yule aliyekuomba msamaha. Mara nyingi katika ndoa zetu, wale ambao tayari tupo katika ndoa, tunafika muda au unafika muda tunashindwa kufunika yale madhaifu ambayo yanatendeka katika familia zetu. Basi tuwe watu wa kufunika madhaifu ya mwenza wako na ya watoto pia katika familia yako. Lengo ni kuweza kuleta mabadiliko chanya na mawasiliano bora katika familia zetu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 25, tunaambiwa kwamba suluhisha mambo yote kwa upesi. Madhara ya kazi bila mawasiliano katika familia Yanategemea kwa asilimia nyingi stadi za maisha katika familia, kwa wazazi na kwa watoto wote. Ili kuwepo na mabadiliko chanya ya kazi yanatokana na mawasiliano kwa wanafamilia. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, hadi kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nami tena siku nyingine, muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Ulikuwa nami Frate Valence Leonsi Sangu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ikiwa una maswali au maoni au ushauri, tuma ujumbe mfupi kwa namba zifuatazo: 0753 60 97 94. Na sasa tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.